Haleluya. Roho ya Uzia.
Amen.
Roho ya Uzia ni roho inayomzuia mwanadamu au mtu anayemwomba Mungu asimuone Mungu.
Amen. Amina.
Roho ya Uzia inaweza ikawa ni binadamu mwenzako, au ikawa ni dhambi ulio nayo, au ikawa ni matendo yako ndiyo yanayokufanya usimuone Mungu.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Nabii Isaya alikuwa ni mkamilifu.
Amina.
Alikuwa ni mtu mwadilifu.
Amina.
Alikuwa anamuomba Mungu kila itwapo leo.
Amina.
Lakini matokeo ya maombi yake yalikuwa hayaonekani.
Amina. Amen.
Yalikuwa hayatokei.
Amina.
Akagundua ya kwamba kizuizi kinachozuia maombi yake ni mfalme Uzia.
Ndiyo. Amina. Amina.
Kinachozuia unabii wake alikuwa ni mfalme Uzia.
Amina. Amen.
Ndio maana kila wakati alipokuwa anaomba, alikuwa anamuomba Mungu amuondolee Uzia.
Ndiyo. Amina. Amen.
Mungu atoe roho ya Uzia mbele yake.
Amina.
Leo hii kuna waombaji wengi hawamuoni Mungu.
Ndiyo. Amina.
Kuna wafungaji wengi Mungu haonekani kwao.
Ndiyo. Amen.
Hii yote ni kwa sababu kuna roho ya Uzia imewakalia mbele.
Amina. Amen.
Wamekuwa ni waabudu wazuri.
Ndiyo.
Wamekuwa ni washiriki wa ibada wazuri.
Amina.
Lakini hawamuoni Mungu kwa matendo yao.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amen mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Uzia huyu akiwa mbele yako, hata kama unaomba mpaka unatikisa miamba, hauwezi kuona matokeo ya maombi yako.
Ndiyo. Amen. Amina.
Uzia huyu akiwa ndani yako, hata kama ni mtu mkamilifu, kila wakati atakushawishi kuingia katika dhambi.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina.
Atakushawishi kufanya yasiyompendeza Mungu.
Amina.
Leo hii kuna Uzia wengi wamekaa kwenye maisha na majumba ya watu.
Amina. Amen.
Hakuna maendeleo.
Amina.
Hakuna matokeo.
Amina.
Ni mpaka mfalme Uzia afe ndiyo maendeleo yataonekana.
Ndiyo. Amina.
Ni mpaka mfalme Uzia aondoke ndiyo maendeleo yatakapoonekana.
Amina. Amina.
Isaya anasema siku aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana.
Ndiyo. Amina.
Maana yake kuna vitu ndani ya mwili wako, lazima vife kwanza.
Amina. Amen.
Vikisha kufa ndipo utakapomuona Bwana.
Ndiyo. Amina.
Hakikisha kwamba unaomba, roho ya zinaa inakufa, ndipo utakapomuona Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Kama kuna uchawi ulipewa, ni lazima kwanza hiyo roho ya uchawi iangamie na kuteketea.
Amina. Ndiyo. Amina.
Ndipo utakapomuona Bwana.
Amina.
Tuna hulka na tutabia tunakufanya usimuone Bwana.
Ndiyo. Amina.
Inawezekana uzia wako ni uchuki.
Amina.
Uzia wako ni uovu.
Amina.
Uzia wako ni wivu.
Amina.
Uzia wako ni hautaki kuona mtu mwingine anafanikiwa.
Amina. Amina.
Muombe Mungu hiyo roho ya uzia itoke katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Na itakapotoka, ndipo utakapomuona Bwana.
Amina. Amina.
Ndipo matendo ya Mungu yataonekana kwako.
Amina.
Kuna jambo unasubiri litendeke.
Amina.
Lakini kwa sababu kuna uzia halitendeki.
Amina.
Leo Yesu amenituma nije nishughulike na uzia.
Ndiyo. Amina.
Na tutakaposhughulika naye, utamuona Bwana.
Amina. Amina.
Inawezekana yuko kazini kwako.
Amen.
Leo ni mauti inatakiwa kumpata.
Amina.
Inawezekana uzia wako aidha ni mume, ndio maana hataki uombe.
Amen. Amina. Amina.
Ukiamka usiku ukiomba, anakuambia unanipigia kelele, unanisumbua.
Amina. Amina. Amina.
Anakubana kwenye koromeo.
Amina.
Unashindwa hata kutamka.
Amina.
Leo roho ya uzia, na mfalme Uzia, moto utautembelea.
Amina. Amina. Amina.
Na atakuachia kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ukiwa na huyu Uzia, hata ufanye biashara, biashara zitafika mahali zitakufa.
Amen. Amina. Amina.
Ukiwa na roho ya Uzia, hata utake kupiga hatua, atakuvuta nyuma.
Amina. Amina. Amen.
Isaya anamtafuta Mungu.
Amina.
Anafunga na kukesha.
Amina.
Lakini Mungu haonekani.
Ndio.
Anatoa unabii.
Amina.
Unabii wake hautimii.
Amina.
Anatabiria watu.
Amina.
Watu matokeo hayaonekani.
Amina.
Kumbe katikati yake, kuna mfalme Uzia.
Amina. Amina.
Hataki Isaya atabiri.
Amina.
Sema amen mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Lakini nini kinatokea?
Ndio.
Baada ya Uzia kuondoka, anasema nalimuona Bwana.
Amina. Ndio.
Naona maserafi na makerubi.
Amina.
Wengine wana mabawa sita.
Amina.
Kwa mawili walifunika nyuso.
Ndio.
Na kwa mawili wakafunika miguu yao.
Amina.
Na kwa mawili wakafanya kuruka.
Amina.
Ni lazima utambue wiki ina siku za kazi sita.
Ndio.
Siku ya saba ilikuwa ni pumziko la Bwana.
Amina.
Kuna wakati ndani ya siku Mbili.
Amina.
Jumatatu na Jumanne.
Amina.
Ujue kuna maombi ya kufunika uso wako.
Amen.
Kwa sababu kuna wachawi wanaweza wakavaa sura yako kwenda kutumika nayo.
Ndio. Amina. Amina.
Sasa kama utaiacha wazi, lazima wataichukua.
Amina. Amina.
Isaya anaona maserafi ambao wana mabawa mawili yamefunika nyuso zao.
Ndio. Amina. Amina.
Leo nakuombea kwa Bwana.
Amina.
Upate mabawa ya kufunika uso wako.
Amina. Amina.
Hautatumika kwenye nguvu za giza.
Amina.
Hautatumika kuzimu.
Amina.
Wala hautabebwa kupelekwa kufanya mambo mabaya.
Amina.
Jifunze sana kuombea uso wako.
Ndio. Amina.
Biblia inasema kwa mawili alifunika miguu yake.
Ndio. Amina.
Miguu ndiyo kielelezo kilichobeba hatima yako.
Ndio. Amina.
Miguu ya kiroho ndio inayokufanya usogee sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Amina. Amina.
Isaya anaambiwa ili Uzia asikufuatilie tena, funika miguu yako kwa maombi.
Ndio. Amina. Amina.
Sema ameni yenye ushindi kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Kwa mawili akaruka.
Amen. Amen.
Kuna wakati unatakiwa uombe maombi ya siku mbili ili kutoka katikati ya maadui.
Amen. Amina.
Yesu akupe mabawa.
Amen.
Hata watakapokuzingira uruke utoke katikati yao.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Amina.
Ndio maana inaweza ikatokea kwa watu ambao wana neema, wakiwa wamezungukwa na nguvu za giza, atajiona anapaa juu.
Ndio. Amen. Amina.
Ujue mabawa ambayo Mungu amempa ndio yamemuinua yakamtoa pale.
Amina.
Sema amen.
Amen. Amina.
Isaya alipewa mabawa ambayo alikuwa na uwezo wa kuruka, kupaa, hata anapokuwa kwenye vita, hata anapokuwa kwenye misukosuko, hata anapotaka kutoka kwenye eneo la hatari.
Ndio. Amen. Amina. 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 Amina.
Mabawa mawili aliyatumia kwa ajili ya kuruka.
Amen.
Hebu sema mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Nataka nipate mabawa sita.
Nataka nipate mabawa sita.
Kwa mawili nitafunika uso wangu, na kwa mawili nitafunika miguu yangu, na kwa mawili nitayatumia kwa ajili ya kuruka.
Mawili nitafunika uso wangu. Amen.
Kuruka manake kufika kwenye hatima yako.
Amen.
Lazima utumie maombi haya ili kufikia kile kitu ambacho ng'ambo unaona kuna vizuizi.
Amina. Amen.
Katikati kuna madui wamesimama, hauwezi kufika kwenye jambo lako.
Amen. Amina.
Lazima utumie mabawa haya ili upate kuruka na kuwavuka katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Uzia huyu alikuwa na kiburi sana.
Amen.
Ilifika wakati mpaka anawalazimisha makuhani kwamba akafukize uvumba.
Amina. Amen.
Wakati maandiko na agizo la Mungu ilikuwa ni kwamba lazima atakayefukiza uvumba awe ni kuhani wa Kristo.
Amina. Amen. Amina.
Uzia hakuwa kuhani.
Amen.
Uzia alikuwa ni mfalme. Lakini kila jambo alitaka kufanya yeye.
Amen. Amina.
Leo hii wapo unakuta kuna Uzia anataka afanye hata kazi ya kwako ambayo haiwezi.
Amen. Amina Baba.
Huko manager pale kazini anataka kuwa manager.
Amina. Amen.
Huko kwenye nafasi moja naye anataka hiyo hiyo nafasi ya ikavi.
Amina.
Huyu ni Uzia.
Amina.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Ukiona anataka kufanya kila jambo, ujue huyu ni Uzia wangu huyu.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Hawa wakina Uzia lazima tushughulike nao leo.
Amina.
Lazima tuwaondoe leo.
Amina.
Haijalishi wako kwenye familia yako, haijalishi wametoka kwenye ukoo wako, lazima leo wakuachie.
Amina. Amina. Amina.
Bila kuwaondoa, hiyo kazi unayopigania hauwezi kuipata.
Amen.
Ni kampuni ngapi umepita kwenda kuomba kazi, lakini Uzia anakusimamia mbele yako, Uzia anakutangulia.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Ukifika kule hata bosi akupokei, manager akupokei, vyeti vikifika kule vinawekwa pembeni.
Amina. Amina. Amina.
Kumbe ni Uzia ameenda kukutangulia, anakuchafulia mambo yako.
Amina. Amina.
Leo watoke na wapigwe katika jina la Yesu.
Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachanganyikiwe popote walipo.
Amina.